Kenani Maraga kama jaji mkuu inatarajiwa kuanza Jumatatu baada ya Maraga kustaafu wiki jana. Kulingana na taarifa kutoka kwa Tume ya Huduma za Mahakamani ni kwamba shughuli hiyo itafanyika kwa njia rasmi kwa kuzingatia masharti na sheria za kikatiba, huku ikiongeza kuwa taarifa za mara kwa mara kwa umma zitafanyika hadi pale nafasi hiyo itakapozibwa. Tume hiyo ya JSC ikitarajiwa kutangaza nafasi hiyo kuwa wazi, kwani kwa sasa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ndiye kaimu jaji mkuu. Mwilu akiwa miongoni mwa wanaotajwa kumezea mate wadhifa huo. Mwilu anashikilia kwamba amehitimu kuwa jaji mkuu wa 15 nchini.
I hold the office of the Deputy Chief Justice of the Republic of Kenya. The qualifications for that office are the same qualifications for the office of the Chief Justice.
Wengine wanaotajwa katika nafasi hiyo ya jaji mkuu ni pamoja na wakili Profesa Tom Ojienda, aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai, Profesa Makau Mutua ambaye aliwahi kuwania kiti hicho mwaka wa 2016 wakati Maraga alipoteuliwa, pamoja na Philip Murgor ambaye ni wakili. Wengine ni majaji wa mahakama ya upeo Njoki Ndung'u, Smokin Wanjala na Isaac Lenaola. Atakayechukua nafasi ya jaji mkuu anatarajiwa kusikiza kesi ya matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka ujao, iwapo kutakuwepo na kesi zitakazowasilishwa mahakamani. Andrine Kilemi, TV47.